Naam, tungali tukiendelea na kipindi hiki cha maombolezo na kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tumepata nafasi ama wasaa wa kutembelea wajasiriamali mbalimbali wa hapa Namanga wakiwa na umoja wao, na sisi tumefika hapa kupata mawili matatu maoni yao juu ya kifo hiki cha mpendo wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, waweze kuzungumza wao kama wafanyabiashara wamepokeaje kifo hiki. Na tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara hawa wa hapa Namanga wanaojishughulisha na biashara ya kutoa huduma mbalimbali ya maua kama ambavyo unaweza kuona, na si tunataka tupate maoni yake kama mwenyekiti pamoja na umoja huu wameweza kupokeaje msiba huu. Kama ambavyo unaweza kushuhudia sasa tunapata wasaa wa kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa umoja huu wa wafanyabiashara wa hapa Namanga. Mwenyekiti, kwanza nitoe pole kwako na kwa niaba ya wafanyabiashara wa eneo hili nitoe pole kwa msiba uliotupata sisi wa Tanzania.
Asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa kupitia Pangasherehe, wangeweza kufahamu unaitwa nani, lakini kwa kifupi pia uelezee namna ambavyo mliweza kupokea msiba huu, ikiwezekana wewe binafsi, lakini kwa niaba ya wafanyabiashara wenzako mlipokeaje msiba huu? Karibu.
Asante sana. Kwa kweli tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Kwanza kabisa naweza kusema kwamba tumepoteza rais ambaye anajali watu, kuanzia watu wa hali ya chini mpaka hali ya juu. Wengi wanaolia ni wale wa hali ya chini, maana alikuwa amewakumbatia kama watoto wake. Kwa hiyo na sisi wafanyabiashara wa maua tumeguswa mno na hichi kifo cha rais wetu mpendwa. Kwa kweli tuna masikitiko, ndio maana tukakaa tukatafakari kwamba tunamwenzi vipi rais wetu. Tukaona ngoja tutengeneze kitu kama hichi ambacho kitakuwa kama ukumbusho, yani watu wakija tujue kama tunamjali rais wetu, kwa sababu hatuwezi kupata nafasi ya kukaa naye karibu. Kwa tukaona ngoja tutafute kitu ambacho hata kama watu wataona kwamba kweli sisi tumeguswa na hicho kifo cha rais wetu.
Kwa niaba ya wafanyabiashara wenzako, wewe binafsi ulipokeaje msiba huu? Aidha ulikukuta taarifa hii ukiwa wapi, mwenyekiti?
Taarifa hii ya kifo cha rais ilinikuta nikiwa nyumbani kwangu nikiwa naangalia taarifa ya habari ya muda kama saa 5 hivi. Kwa kweli siku hiyo sikulala. Nilikaa mpaka saa 9 usiku. Mpaka saa 9 usiku. Kwa kweli sikupata usingizi siku hiyo. Yaani sikupata kabisa usingizi kwa sababu nilisononeka, nililia mimi mtu mzima, lakini nililia kwa sababu rais nilikuwa nampenda, nilikuwa napenda alivyokuwa anaiongoza nchi. Hakuna mtu aliyekuwa anamchukia, sijui nafsi za watu wengine, lakini kwa mimi kama mimi kwa kweli nilikuwa nimempenda rais, alikuwa na tutendea haki. Angalia hata vitu alivyokuwa amevifanya, amefanya vitu vikubwa sana. Nikianza kuelezea mambo ya barabara, mambo ya treni, mambo ya usafiri, angalia flyover, angalia ndege, mambo ni mengi sana. Kwa kweli siwezi, mama ntilie sasa hivi wako huru, wanafanya wa machinga, na sisi wenyewe wafanya biashara ndogo ndogo tunafanya biashara kwa uhuru mzuri sana.
Labda kwa niaba ya wafanyabiashara wengine, una lipi la kuambia Watanzania sasa kupitia kifo hiki kilichotukumba sisi Watanzania kufuatia kumpoteza rais aliyekuwa rais wa nchi yetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Mimi naweza kusema kwamba unajua Mungu ukimwona amemwita mtu, amemwita binadamu, sawa, unajua kuna mwingine ambaye ametuandalia. Kwa kweli tuko pamoja, tunaungana Mama Samia, tutakuwa pamoja naye, tutaendelea kusukuma gurudumu ili maisha yaendelee.
Tunakushukuru sana mwenyekiti, na labda la nyongeza unawaambia nini sasa wafanyabiashara wenzako, wewe ukiwa kama mwenyekiti kwa niaba yao una lipi la kusema kwa niaba yao? Tafadhali mwenyekiti.
Mimi cha kuambia, nawaambia kwamba tuendelee kuomboleza mpaka siku 21 ziishe. Mambo mengine tumempoteza mpendwa wetu, basi mambo mengine yataendelea na kazi zitaendelea, basi sina kingine cha kuongea.
Tunakushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Basi hayo yalikuwa ni maneno ya mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara wa hapa Namanga, kama ambavyo umeweza kumsikia akimzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli, the way alivyoweza kusaidia watu mbalimbali wakiwemo hawa wafanyabiashara ambao wana umoja wao hapa Namanga. Hakika kama taifa tumempoteza mtu shupavu, tumempoteza mtu muhimu sana. Zaidi sana hatuna la kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Basi tunapata wasaa pia wa kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara wengine ambao wako eneo hili, nao wataweza kuelezea jinsi walivyopokea kifo hiki.